Karibu katika maombi ya usiku wa leo. Mungu ni mwema kutupa kibali cha kuona majira haya. Haikuwa rahisi kufika majira haya, kulikuwa kuna vikwazo vingi, changamoto nyingi, lakini Mungu amekupa kibali cha kuona usiku wa leo. Tuna kila sababu za kumshukuru Mungu kwa kufika majira haya. Maombi muhimu sana ni maombi ya usiku. Ni maombi ambayo yanakutengenezea kesho yako. Ni maombi ambayo yanakufanya uandae mazingira ya Mungu kukutumia na kufanya usiku wako uwe ni usiku wa mapumziko, lakini zaidi sana kumfanya Mungu aweze kusemesha. Watu wengi wanasemeshwa na madhabahu za giza kwa sababu huwa hawajikabidhi mbele za Mungu na hawaikabidhi miili yao mbele za Mungu. Kati ya jambo ambalo adui anapambana nalo sana katika maisha ya waamini wengi na ambao sio waamini ni kuwazuia kufanya maombi ya usiku. Adui analeta uchovu, analeta uzito, na wakati mwingine mwili kulingana na hali ya kibinadamu huwa unakataa. Unapambana uombe, unakuta mambo yamekuwa ni mengi, usingizi umekupitia, unalala bila kuomba. Wakati mwingine unaweza kuona kwamba ni jambo la kawaida, ila nyuma kunakuwa kuna ila za adui ili ufanyike kuwa madhabahu na lango la kukutumia wakati wa usiku. Kwa hiyo anajua kwamba akikuzubaisha kwenye eneo hilo na akikutenga na maombi, akikutenga na kujikabidhi mbele za Mungu, basi utakuwa ni madhabahu yake. Na Mungu pia anakusudi na wewe kwa Roho Mtakatifu utakuta na kusukuma kwamba no, usilale bila kuomba. Pambana, jitahidi uombe, jitahidi usimame kuomba. Shetani naye anang'ang'ana na wewe ushindwe kuomba. Adui anang'ang'ana na wewe ushindwe kufanya maombi yatakao kusaidia kuweza kujikabidhi mbele za Mungu. Nina maombi muhimu sana kwako na ni ombi langu kwa Mungu. Mungu akusaidie. Zaburi ya 15 mstari wa 4, machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa, bali huwaheshimu wamchao Bwana. Ingawa ameapa kwa hasira yake, hayabadili maneno yake. Neno la Mungu linasema kwamba bali huwaheshimu wamchao, kwamba Mungu ana watu ambao anawaheshimu. Na wale anaowaheshimu ni wale ambao wanamcha Mungu, ni wale ambao wanautanguliza ufalme wa Mungu, ni wale ambao Mungu amempa kipaumbele. Zaburi ya 25:14 anasema, siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Siri ya Bwana iko kwa hao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ni jambo muhimu sana. Na kati ya kitu ambacho kinafanya uweze kumcha Mungu ni kumpa Mungu nafasi. Kumpa Mungu nafasi. Kumpa Mungu nafasi kimaombi, kumpa Mungu nafasi katika neno, kumpa Mungu nafasi katika ibada, na mambo yote yanahusiana na mambo ya Mungu. Mungu anahitaji nafasi, anahitaji muda na wewe, anahitaji wakati na wewe. Lakini kama utashindwa kuomba, utashindwa kumpa nafasi Mungu, huwezi kuona matokeo. Karibu tuombe pamoja katika maombi ya muhimu sana katika usiku wa leo. Ninamuomba Roho Mtakatifu akusaidie na akutie nguvu. Basi tuanze kwa ombi la kwanza. Nenda kajitakase, kamwombe Mungu akurehemu. Wakati mwingine sisi ni wanadamu, tunakosea katika mengi na tunajikwaa katika mengi kama wanadamu. Roho Mtakatifu anatukumbusha katika hili na lile kwamba tumekosea, na tumwombe Mungu kama vile tunavyosikia mzigo ndani ya moyo wetu au moyo wako. Usijizuie, unasikia mzigo, mwambie Mungu akusamehe. Baba Mungu, kwa jina la Yesu, ninaomba msamaha kwa ajili ya mtumishi wako na mtu huyu anayenifuatilia kwa njia ya sauti hii. Ninatubu kwa ajili yake, ninatubu kwa ajili ya mambo yote ambayo amekukosea. Ni usiku mzuri Bwana ambao tunauandaa kwa ajili ya Roho Mtakatifu uweze kututumia, Mungu uweze kufanya maisha yetu na vitanda vyetu kuwa madhabahu. Endelea kuomba toba sasa, endelea kuomba toba vile Roho Mtakatifu anakuongoza, vile Roho Mtakatifu anakutia nguvu, vile Roho Mtakatifu anakuwezesha. Mwambie Mungu akusamee, mwambie Mungu akuoshe, mwambie Mungu akutakase kupitia jina la Yesu Kristo. Basi baada ya toba, anza kumshukuru Mungu. Amekulinda kuanzia asubuhi mpaka wakati huu, amekulinda kuanzia majira ulipoamka, mchana na hata jioni na hata usiku huu. Haijawa rahisi, adui alipanga mipango mingi, alipanga mambo mengi, lakini Mungu amekupigania, Mungu amekutetea. Baba, tunasema asante kwa sababu umetulinda. Asante kwa riziki ambayo Bwana umetupatia.
Kuna wakati mwingine hatujapata kama vile tulivyokusudia, lakini najua ndio riziki ya siku ya leo ambayo umetupatia. Na mwingine Bwana alitamani aweze kupata riziki hajapata, najua kesho utampatia. Mshukuru Mungu kwa kile ulichokipata. Hata kama hujapata, mwambie tu Mungu asante, maana Mungu ndiye mtoa riziki. Yeye anajua njia, yeye anajua namna gani ya kuweza kukuinua, namna gani ya kuweza kukuimarisha. Basi baada ya kuomba maombi ya shukrani mbele za Mungu, anza kujikabidhi pamoja na familia yako, pamoja na watu wa muhimu ambao ni muhimu kuwaombea. Anza kuwakabidhi, weka ulinzi. Bwana Mungu, tunaweka ulinzi kwa ajili yetu, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya watoto zetu, kwa ajili ya ndugu zetu na watu wetu wa muhimu. Tunaomba Bwana ulinzi wako. Wewe ndiye mlinzi, wewe ndiye unayefanya mambo makubwa, mambo ya ajabu. Ukasema kama Bwana asipoujenga au asipoulinda mji, wakeshao na wajengao wafanya kazi bure. Tunajua sisi ni wanadamu. Kuna wakati tunaweza tukaweka ulinzi, tukaweka walinzi, tukaweka mageti, tukaamini kwamba yanatosha kutulinda, lakini kuna wakati havitoshi vyote hivyo. Tunakuhitaji Mungu tusaidie, tunakuhitaji Mungu tutetee, tunahitaji Mungu linde roho zetu, tuepushe na ndoto mbaya, mipango ya shetani. Tunaachilia ulinzi kila mahali, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye mipango, kwenye maombi ambayo tumeyaomba kwa muda mrefu. Tunawekea ulinzi adui asiaibe. Adui ni muharibifu, ni muongo, ni mwingine anaiba maombi, anaiba siri za falme ya Mungu. Mwambie Mungu, ninakuomba kila ulilosema nami, ninaomba Roho Mtakatifu, naachilia ulinzi kwa damu ya Yesu. Weka ulinzi kila mahali, weka ulinzi kwenye nyumba yako, weka ulinzi, weka ulinzi, weka ulinzi, weka ulinzi, weka ulinzi kila sehemu. Achilia ulinzi wa maombi, achilia ulinzi usiku wa leo, achilia ulinzi, achilia ulinzi, achilia ulinzi kwa jina la Yesu, achilia ulinzi kwa jina la Yesu. Basi wakati huu nenda kila kinyume na mipango ya yule mwovu shetani. Adui ameandaa malipizi, ameandaa visasi, ameandaa hila. Nenda kavunje kila mipango, nenda kavunje kila roho za uharibifu usiku wa leo. Kila mashambulizi ya kivita, mashambulizi ya kiroho yaliyoandaliwa na yanayoandaliwa, tunaenda kila kinyume nazo kwa jina la Yesu. Hizo mashambulizi, hiyo mipango, hizo silaha za giza tunalipua kwa jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu ya giza iharibike kuanzia sasa. Kila roho za uvamizi, ndoto mbaya, roho za vikwazo vya usiku tunateketeza. Kila mahali ambapo mtapita, njia yenu ikawe kiza na utelezi, tunaharibu kwa moto usiku wa leo. Nateketeza kwa jina la Yesu. Kila roho ya hofu, roho ya magonjwa ya usiku, toka. Ndoto mbaya za usiku, roho za vitisho, na kemea kwa jina la Yesu. Kuota huko kijijini, kuota unalishwa vyakula usiku, kuota unarudi shule, kuota mandoto ya giza, majini mahaba, navunja kwa jina la Yesu. Kila maunganiko ya kipepo, toka usiku wa leo. Tunakataa, tunaharibu, tunavunja kwa jina la Yesu. Chomoka roho ya hofu, roho ya uoga, hofu ya usiku na ikemea. Toka roho ya hofu ya usiku, toeka kwa jina la Yesu, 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 toeka kwa jina la Yesu. Naachilia damu ya Yesu kila mahali, naachilia damu ya Yesu kila mahali. Nyunyiza damu ya Yesu. Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyiza ina mema kuliko ile ya Abili. Anza kunyunyiza kila mahali, kwenye malango yako, kwenye madhabahu yako ya kimaombi. Nyunyiza kila sehemu kwa damu ya Yesu. Ondoa kila uharibifu, ondoa kila sumu, ondoa kila uzito. Toka roho za uzito wa maombi, toka roho za uzito, roho za usingizi, roho za giza ambazo zinakamata kinywa chako. Unajikuta unashindwa kuomba, unapiga miayo tu. Unajikuta unashindwa kuomba, unasikia uchovu. Na ikataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Iachie kwa jina la Yesu, iachie kwa jina la Yesu. Pokea nguvu mpya, pokea neema mpya, pokea kibali kipya usiku wa leo katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana uwe pamoja nawe, nguvu za Mungu zikulinde. Tunaachilia ulinzi kila mahali katika jina la Yesu Kristo. Yes, basi chukua nafasi hii na wakati huu, kama una mahitaji yako na una haja yako, unatamani Mungu akusaidie, mwambie sasa Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu usiku wa leo. Usilale bila kupeleka haja zako mbele za Bwana. Mungu anasema njooni tusemezane, asema Bwana, njoo usemezane naye, omba naye, mwambie Mungu anasikia. Katikati ya maombi haya Mungu anakuelewa, Mungu anakusikia. Usione kwamba ni maombi bure, usione kwamba atapotea bure. Ni maombi yatakayoenda kutengeneza mambo makubwa katika maisha yako. Mungu akubariki na akutie nguvu. Unaweza karudia rudia maombi haya ili akutie nguvu zaidi, na utaona Mungu akikupa wepesi na hatua zaidi za kiroho, hasa kimaombi. Na Mungu akuinue, Mungu akutie nguvu, Mungu akuwezeshe ukawa na usiku mzuri na ukamwone Mungu katika kila haja ya moyo wako. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Ninaamini Mungu amekubariki na amekutia nguvu kupitia maombi haya. Basi Kama huna namba yangu ya WhatsApp natamani kuwasiliana nami, nimeweka namba ya WhatsApp kwenye screen yako, unaweza ukanitafuta. Na unatamani ushirikiane nasi katika ibada, basi karibu katika kanisa letu la Rehoboth Neno kwa Maombi lililopo Mbezi, Malamba Mawili. Kwa ambaye uko nje ya Tanzania ni Dar es Salaam, Mbezi Malamba Mawili. Mungu akubariki sana sana sana, uwe na usiku mzuri, uwe na wakati mzuri. Mungu akubariki na akutendee mema. Amen.